Madaktari juhudi zao wanazozifanya kwa hali na mali na kwa wema wote mpaka kuhakikisha mgonjwa yule kwa uwezo wa Mungu wamemponyesha na amekuwa mzima, na mliopeleka mgonjwa yule mkawa na furaha na shukurani kubwa. Ni kwamba wanafanya kazi kubwa ya kujitolea madaktari, kazi ya wema ambayo wanaumisha vichwa, na anapofika wale wagonjwa huwa wanawapokea kwa upole, kwa unyenyekevu, kwa maneno mazuri kabisa ya kuwapa wale wagonjwa maneno ya faraja kabisa, ili yule mgonjwa yeye mwenyewe anakuwa na imani kwa uwezo wa Mungu, mimi hapa nitapona, kutokana na maelezo ya daktari alivyoniambia. Na kwa kweli na Mungu hujalia wanapona wagonjwa wale na wakarudi katika hali zao, wakafanya makazi yao, kila kitu. Ule ni wema mkubwa wanaofanya madaktari, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kusema maneno wanaotaka ya karaha, lakini kwa kweli wanatupokea vizuri, wabashasha, hawaoneshi hasira zozote, wanaonesha upole kwao, kwa wale waliopeleka mgonjwa, na ule mgonjwa mwenyewe pia wanamuonesha upole kabisa na kumnyenyekea, kuwa na amani. Biidhinillahi, Mwenyezi Mungu atakupona kwa kupitia sisi tutakapokushughulikia. Sasa kwa kweli huo ni wema mkubwa wanaofanya madaktari. Tunatakiwa na sisi tujitahidi sana, tusiwakorofishe madaktari. Madaktari ni watu muhimu sana katika jamii, kwa sababu wanajitolea kwa hali na mali, wanajitolea madaktari kusevu uhai wa binadamu. Yaani sio kazi ndogo na wala sio wema mdogo, kwa sababu ni kazi kubwa sana wanaotumia pale. Mtu unakuta anaacha yake yote, anafikiria lile ili kuokoa uhai ule. Yaani huo ni wema mkubwa sana, na Mwenyezi Mungu atawalipa hapa duniani na ahera kutokana na kazi wanaoifanya madaktari. Na kutokana na kazi wanaoifanya madaktari, wanaifanya kwa wema kabisa na kwa nguvu zao na unyenyekevu, basi Mungu atawalipa, kwa sababu licha ya hivyo tungaliteketea wengi sana. Lakini unapofika daktari hayupo, anapigiwa simu daktari aliyopo kwanza, na bwana mgonjwa huyu hapa amefika, anza kumshughulikia. Dokta fulani anakuja naye, msaidiane. Wanakuwa wanahangaika haraka haraka, wanatafutana, wanashughulikia tatizo lile na kumsevu yule pale aliyopo, ili matatizo yale yaweze kumuondoka kwa uwezo wa Mungu, na Mungu anasimamia pale tatizo lile linaondoka, kwa sababu imani yao ni kumponyesha yule aliyopo ili aweze kuwa mzima na kurudi katika familia yake akiwa mzima na furaha. Kwa kweli kazi wanaoifanya madaktari ni kazi ngumu, lakini wanajitahidi kutokana na wema wanaofanya. Mungu awalipe heri, kwa sababu kazi wanaoifanya kwa kusema walipwe, hata walipwe mshahara wa kiasi gani, basi hautoshi kutokana na wanavyojitolea kwa hali na mali na kila kitu. Sio kazi ndogo wanayoifanya madaktari, kwa sababu unaweza akawezekana akenda mtu wa ajali, hajulikani, mguu umekatika, mkono, kila kitu, wakaacha yao yote, wakaanza kumshughulikia kwanza mgonjwa. Baada ya kusha kumshughulikia ameshakaa sawa, sasa pale ndio wanaanza kutafuta mambo mengine yaende vipi, kwa kutokana na ile huruma walionayo na upendo na wema walionao. Sasa kwa kweli daktari tunawasifu, ni watu muhimu sana kwa wema wao, na Mungu awajalie sana na imani hizo hizo, wasije wakatetereka, kwa sababu sisi ni faraja yetu madaktari, kutokana tunapoumwa sisi wenyewe, wanapoumwa wazee wetu, wanapoumwa watoto wetu, ni lazima tuwaone madaktari, watufanyie vipimo, watushughulikie mpaka tunapopona kwa uwezo wa Mungu. Yaani hiyo sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana walionayo madaktari, kwa sababu vile vile unawezekana mtu katika kazi zake kaanguka akapata shoti ya umeme, unamkuta kazirai kabisa, nyewe mnamwangalia mtu yule mnaona mbona hatuelewi hapa, lakini unapomfikisha kwa madaktari wanajua, wanakwambia vipi, wanakwambia huyu bwana bado hajafa na atakuja juu. Wanaangalia pale mambo yao, wanamfanyia huduma zile kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ananyanyuka mtu yule anakuwa mzima.
Sasa kwa kweli sio wema mdogo wanaofanya daktari, ni kwamba ni lazima jamii tukae tuwaangalie madaktari kwa huruma sana na upendo, kwa sababu licha ya kuwepo madaktari basi tungaliangamia sana, na tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie msimamo huo huo. Mponyeshaji ni Mwenyezi Mungu, lakini sababu kubwa ni wao madaktari kwa uwezo wao na juhudi zao wanazozifanya baada ya vipimo vya mgonjwa na kumshughulikia na akawa mgonjwa yule amepona. Kwa kweli sio kazi ndogo, na tunatakiwa tuwe na imani sana na madaktari, na vile vile tuwapende madaktari kama wanavyotupenda sisi tunapokwenda na wagonjwa wetu. Tuwanyenyekee madaktari, tuweko pamoja na kila wanachofanyiwa. Kwa kweli mshahara wanaolipwa hautoshelezi na kazi wanazozifanya, yaani waangaliwe zaidi, kwa sababu ni watu muhimu sana katika jamii na katika kuokoa maisha yetu wote kabisa. Yaani si kiongozi, si shehe, si raisi, wote tunategemea Mwenyezi Mungu na mtume pamoja na madaktari kutokana na hali zetu ambazo tulizo nazo. Sasa kwa kweli hii hali tuijue kama madaktari ni watu muhimu, na tunatakiwa tuwanyenyekee, tusiwakere madaktari, tuwaheshimu kama wanavyotuheshimu sisi tunapokwenda na wagonjwa wetu. Yaani hilo ni suala ndo nasisitiza sana, kwa sababu ni watu muhimu madaktari. Inaweza ikatokezea tatizo, yani pahala maradhi ya mlipuko, kipindupindu, ina maana huteuliwa madaktari maalumu wakajitolea wao, kwa sababu nao ni binadamu wale, sio kama yale maradhi hawawezi kuyakuta, lakini sasa wao wanajitolea kwa hali na mali na imani zao kuingia katika maradhi yale ya mlipuko kusaidia watu ya kipindupindu yale, ili watu wakae sawa na ili wapate kufurahi wao na jamii ipate kufurahika. Lakini kama si wao kujitolea vile, ingekuwa ni mtihani moja kwa moja, twende kufa wengi sana, kwa sababu madaktari walikuwa hawataki kufanya kazi. Sasa kwa kweli hapo tungalipotea, lakini linapotokezea tatizo, wanaingia katika tatizo lile kulishughulikia kwa imani kabisa na moyo mmoja na kila kitu. Sasa mimi naomba jamii husika tuangalie sana madaktari na tuwapende sana madaktari, na madaktari tunawashukuru sana kwa wema wenu na ufadhili mnaotufadhili. Kwa kweli Mungu atawalipa. Kwa kweli mnacholipa ni kidogo, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa kikubwa zaidi. Muwe na imani hiyo hiyo ya kutupokea tunapokuja na wagonjwa zetu, tunapokuja sisi wenyewe, mtupokee na mtushughulikie vizuri, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu nyinyi ndio kashawaongoza katika fani hiyo. Sasa ni lazima tuweko pamoja, tushirikiane biidhnillahi, inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia kwa sote inshallah.